Oa mamto. Mamto. Njoo mama yako.
Nini tena bana na wewe?
Vipi? Umeenjoy eh?
Nimeenjoy sana. Tena sana zaidi ya sana. Na sijawahi kupata mwanaume kama wewe.
Sasa mbona unaondoka bila hata kuniaga? Ndo nini sasa?
Najua tena mazingira. Bye.
Okay.
Nakupenda.
Wow. Love you too.
Mume wangu, naomba nisamehe. Sirudi tena mume wangu. Ni shetani tu amenipitia mume wangu, haki ya Mungu sirudi tena mimi. Nakupenda. Wangu ibilisi. Na kweli nitakuwa mke mwema mume wangu. Nitakuwa nakuangalia wewe tu. Naomba nisamehe.
Hivi unajua kama njaa inaniuma?
Sawa, sikuelewa lakini naomba niambie kama umenisamehe. Najuta mume wangu nilichokifanya. Kweli sirudi tena.
Hivi wewe unachokiongea mbona unanielewa au? Niongee Kiingereza, Kihindi, Kichina? Oba, wame hiyo chifa. Hatuelewani. Pi pi kama malo. Niongee Kilugha. Zala yoruma. Konimanya.
Unihulika toka asubuhi sijala.
Nakuelewa, lakini naomba uniambie tu unisamehe, nipate amani mume wangu.
Naomba uendelee chakula bwana. Bali korokodio ya Madonna kujitia za mtonga maji ya dafu kuoshea kidonda. Masikio kama kala ya kuchanganyia lami mawasiliano. Bombastic.
Hivi mwanaume mbona simuelewi? Ina maana ile jambo kulichukulia serious? Mbona nashindwa kumuelewa? Yaani haonyeshi kabisa kama kuna chochote. Basi hata angenipiga, angenifanya chochote ili nijue kwamba yameisha au nijue na mwelekeo gani. Maana mbwa anayebweka ndiye anayekushtua. Sasa ana maana gani? Lakini Shiva ndiye mwanaume anayenipatia. Shiva ndiye mwanaume anayeniweza. Sasa ni Mungu.
Kwa hiyo huyu mwanamke ananichukulia mimi kama nani? Au ananichukulia mimi kama boya? Kwa kuwa tumezoeana nini? Ndio maana hata tendo la ndoa hafurahii. Ameamua kwenda kutembea na mtu mwingine. Lakini pia heshima iko wapi? Mimi ni nani kwake mpaka anizalilishe kiasi hiki? Nilikataa watu walioniambia kwa sababu mke wangu huwa anamwamini sana. Kumbe mwenzangu ananing'onga kisogo. Yupo na mwanaume mwingine wanakula uloda. I say, inaniuma kinoma. Inaniuma sana. Aishi mpaka aishi. Ngoja.
Mbona shindwa kuelewa jamani, nifanye kipi niache kipi? Nikifanya kosa kidogo ananipiga nusu kuniua. Hapa atanifanya nini? Au ananiwazia nini? Huyu wa kumwahi kabla hajaniwahi. Si nataka chakula. Mimi ni mwanamke, sishindwi kitu. Ngoja tuone.
Msala, msala, msala. Nimesema mara tatu. Huu ni msala. Brother SOTA, jinsi tunavyoheshimiana. Leo hii ananikuta na mke wake macho kwa macho, yani red handed. Hili ni pigo sana kwangu. Taweka wapi sura yangu mimi? Kichwa cha moto kinoma yani. Au niondoke hapa niende mbali huko, nikae hata mwaka, angalau labda hasira zake zinaweza zikapungua.
Unajisikiaje kutembea na mke wa mtu?
Wewe ndo mwanaume kushinda wanaume wote hapa mtaani? Wewe ni bora kushinda wanaume wengine? Watu wanahangaika, wanawatunza wake zao, jua linawachoma huko, alafu wewe kirahisi tu unakuja unateremka mwenyewe mtelezo, kitonga. Lakini pia uogopi mchana winji winji unaingiza mwanamke wa mtu ndani. This is serious man. Kwa heshima ambayo unaniheshimu au unavyokuheshimu mdogo wangu, leo hii unaweza kwenda kutembea na mke wangu? Umetumia akili gani? Mwongozo upi ambao umekutuma uweze kufanya kitu kama hicho? Yule shemeji yako unaelewa, mimi ni brother yako, wakati mwingine nakutuma vile, eh? Tunazungumza vitu vingi kiupendo tu, wewe wakunizunguka mimi. Unawezaje kutembea na mke wangu? Nyumba haina geti, unaingiza mke wa mtu ndani mchana. Umenichukulia mimi kama boya, sina akili. Nayofanya yote kwa ajili ya mke wangu ni bure kabisa. Haujaanza leo. Hii story ni ya muda mrefu hii. Kwa nini unafanya hivyo?
Kaka mkubwa, samahani blaza SOTA. Ni kweli nilichokifanya sio kitendo cha haki. Nimekukosea sana blaza yangu. Lakini umeona huu mguu? Mimi hapa nilikuwa natoka, nilikuwa nataka nije kwako kwa sababu najua kabisa hili swala linazungumzika bro. Kweli nimekukosea na kosa ambalo kwa mtu wa kawaida kumsamehe mtu sio kawaida. Lakini mimi nilikuwa nakuja kwako walau unisamehe mdogo wako. Kweli nimekosea. Nimekosea sana.
Mwanzo wakati unaanza ulikuwa hujui kama hili ni kosa? Kujua yule ni mke wangu. Alafu naomba msamaha kirahisi sana. Sikiliza. Kukusamehe naweza kukusamehe, lakini kwa masharti. Tutoke hapa mimi na wewe twende mpaka pale kwa mke wangu. Huo msamaha unaoniomba mimi hapa ukauombe pale, tukiwa mimi na mke wangu na wewe, ili unithibitishie kutoka moyoni mwako kwamba hili bwana nimeachana nalo na sitolirudia tena.
Sawa blaza, haina shida. Fresh, twende tu.
Usinikimbie. Nimekuja kistaarabu sana. Tukio hili sio sherehe. Hii ni kama msiba, kama nataka kuleta vamshi hapa. Twende pale.
Huyu mwanaume atakuwa kaenda wapi? Ameniagiza chakula, alafu naleta hayupo, hata kuniaga hajaniaga. Ndo nini sasa? Au kaenda kunichukulia fimbo anichape? Maana kosa si kosa, ananifumua ananitandika. Kosa hili mimi atanifanya nini leo? Au kaenda kuchukua panga nichange change mimi mapanga mwili mzima, kesho nijikute Instagram. Kila mtu akiingia kwenye mtandao Aisha, kila mtu akiingia kwenye mtandao Aisha, mara Facebook, Instagram. Hey. Lakini hapa cha kufanya kabla hajanichalanga mimi, lazima nimchalange yeye kwanza. Sio kweli. Kwanza yeye hawezi kujifananisha na Shiva. Shiva ndo kile, yani sijui nilichelewa wapi kumjua kwa kweli. Yaani mpaka naolewa na tukunyenye hili jamani mimi. Sasa nini nisingemjua mapema? Yaani hata sielewi kanifumania fumania vipi. Nimefeli wapi? Lakini hawezi kujifananisha. Shiva mtu. Maana nimeenjoy sijapata.
Shiva.
Nimekuja na rafiki yako Shivaloh, tule naye chakula pamoja kama mnavyokulaga. Hii sasa ni siri Sam. Come, njoo.
Shiva! Yaani ina maana ametoka. Hey, hivi mwanaume ana shida gani lakini? Si nilimwambia kabisa nakuja leo asitoke, lakini ametoka. Na kwenye simu hapatikani. Hey, huyu mwanaume kwa kweli hapana. Yaani anapenda habari za kifalafala. Nilishamwambia kabisa asitoke. Hey. Hata sijui atakuwa ameenda wapi.
Samahani dada, mambo?
Poa, mzima?
Mzima. Sijui Shiva nimemkuta
Hayupo, ametoka. Mimi mwenyewe ndo namsubiri hapa. Wewe nani yake?
au mi mpenzi wake. Sasa sijajua wewe mwenzangu nani yake.
Mi dada yake, na nimefika hapa muda nahisi muda sio mrefu atarudi. Kwa naona kama tungeungana kumsubiri.
Hamna shida. Kuna namba yake ya dharura huwa anakuaga nayo. So ngoja nijaribu kumtafuta kama atakuwa yuko hewani. Hello. Mpenzi, uko wapi?
Nimepata dharura kidogo ila nakuja sasa hivi hapo, nisubiri.
Ah, sawa. Hamna shida. Kasema nimsubiri. Atakuja muda sio mrefu. So sijajua kama utakuwa hauna haraka tunaendelea kumsubiri pamoja.
Hamna shida, tumsubiri.
Haya.
Mke wangu, mbele yako hapa kuna sura mbili. Tuko na bwana Shivaloh, lakini mimi mume wako bwana SOTA, Smile. Smile SOTA. Ni wazi kwamba ukweli nimewafumania. Ukweli mke wangu unanisaliti na Shivaloh. Na Shivaloh nimemfuata akataka kuniomba msamaha, nikasema twende pale pale mbele ya mke wangu uende ukaombe msamaha huo, kwa sababu hapa nyumbani Aisha unaweza ukaniomba msamaha mimi nikakusamehe, lakini bado msamaha wangu ukawa wa kawaida sana. Una uwezo tena wa kumtafuta bwana Shivaloh au Shivaloh akakutafuta wewe na mkarudiana tena mkafanya hilo jambo kwa siri. Kama niliwakuta pale kwenye lile geto, basi mtachukuana hapa, mtakwenda hata mtaa wa pili au wa tatu au sehemu nyingine tofauti na hapa, na mkakutana kawaida pasipo mimi kujua kitu chochote. Ndio mwanzo wa kupata maradhi, kuambukizana, mwisho wa siku tunakuja kujuta baadaye. Nimelileta hili swala kibinadamu. Sijataka kila mtu ajue, maana najua kuna ndugu na familia yako, ningeweza kwenda kushtaki kwa hichi ambacho umenifanyia. Lakini nataka nyinyi wawili hapa ili swala liishe kabisa. Wewe ni mke wangu leo na kesho kutwa ukiondoka nani tena mwingine?
Haya mambo yanatokea kwenye familia tofauti tofauti. Hivi vitu vipo, watu wanafumaniana, wanaachana, baada ya hapo maisha yanapangalanyika, watu wanaumiza vichwa, wengine wanakuwa vichaa, wengine wanapoteza mpaka maisha. Sasa ili jambo hili lisije likatokea, ni nyinyi hapa kuweka nadhiri yenu kwamba sisi wawili hatutoendelea tena.
Mi brother SOTA, kwanza nilikuwa naomba unisamehe sana brother, kwa sababu kitu nilichokifanya sio cha kibinadamu mwishona, na niahidi kabisa kwamba sitorudia tena. Nilifanya kwa matamanio tu, niseme ni tamaa au shetani alinipitia, lakini sikudhamiria, ukizingatia mimi na wewe tunaheshimiana sana, ni sana, mimi nakuheshimu sana brother, na sijawahi kukuvunjia heshima. Niseme ni shetani tu alinipitia, yani sio kwamba ni kitu ambacho mimi nilidhamiria, hapana. Alafu siku zote anayefanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa, na mimi ni shahidi kabisa, sitorudia, sitorudia kabisa brother, sitorudia. Yani naomba unisamehe, nisamehe sana kaka.
Umemsikia? Na nataka uniambie ukweli bwana Shiva. Wewe ni mwanaume, una kolomelo, unajua machungu niliyokuwa nayo hapa, angalau unazungumza tu kawaida. Lakini ukiingia ndani ya moyo kuna wadudu wa hasira saizi wanafunga funga nyaya, wanaunganisha mitambo. Sasa sitaki kuruhusu mitambo ianze kufanya kazi. Niambie ukweli. Umetembea naye mara ngapi Aisha? Mke wangu mimi?
Mara mbili tu.
Mara mbili. Umetembea na mke wa mtu mara mbili. Kwa hiyo ulivyotembea naye mara ya kwanza ukaenjoy tamu, ukarudia tena mara ya pili. Na bila kuwafumania, ina maana ingekuwa mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita na kuendelea. Mwisho wa siku mtoto anazaliwa ana kichwa kama kifuu. Haeleweki. Kila nikimwangalia kwangu aje, kwa mama aje, sura yote imekuja kwako wewe. Tunaongopeana, kafanana na shangazi yake huyo. Yaani ukimwona sura yake mjomba mtupu. Lakini itikadi na itikeli nikipita nikikuangalia naona kabisa huyu Shivaloh. Na ilikuwaje mpaka ukamtongoza Aisha? Na unajua kabisa huyu shemeji yako. Ilikuwaje yani mpaka ukasema huyu leo mimi nakuwa naye?
Ni ile siku tulikutana dukani pale.
Ndio vitu vyako vya wiki nzima safi.
Karibu tena.
Shukrani sana bwana. Hapa sana. Shiva.
Brother SOTA. Vipi kama mkubwa?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa. Ujambo bwana?
Si jambo ndugu yangu.
Ndio. Sasa nao unaelekea nyumbani?
Ni kwenda mtaani kidogo kupumzika, si unajua jua kali.
Imekuwa kama neema bwana. Mimi hapa na mishughuliko yangu natakiwa niende town mara moja hapo. Naenda kufuatilia kingamuzi.
Mambo ya mpira mpira.
Bwana we, nagombana mimi na shemeji yako.
Acha bwana.
Yani haelewi kabisa, niseme nitoke niende nikaangalie mpira vile narudi saa 9 saa 8 na game sasa zinapangwa mpaka saa 10 alfajiri. Haelewi.
Ugomvi.
Kwa katika maokoto yangu ni mwana bora ninunue kabisa kiwepo ndani. Yeye anaangalia tamthilia zake, ikifika muda mpira na mimi naangalia mpira. Sasa hapa nachotaka unisaidie huu mzigo unifikishie nyumbani.
Haina shida hilo bwana, jambo jema sana. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na ni kichenchede tu. Sema nilikuwa natoka mwenyewe naenda kuangalia mpira, nikajiforget nimerudi asubuhi. Oh, hilo wakati lake.
Hiyo inaachanisha ndoa. Watu wanaachana mambo ya mipira mipira. Mwaishie bwana, mwambie mimi nimeenda mjini kabisa kwa sababu nataka latest. Unaweza kanunua vingamuzi huko kumbe vimeungwa ungwa vile vya machinga.
Haina shida. Haya, poa poa. Shemeji. Mrs. SOTA.
Ah, shemeji.
Sasa hizi bwana.
Safi kwema?
Kwema bwana shemeji, salama?
Ah, karibu.
Asante sana. Nimepewa mzigo na Blaza SOTA. Ameniambia yeye kidogo anaenda town kutafuta tafuta vingamuzi vile kwa sababu amesema sijui kuna masuala ya mpira mpira anaanza. Kwa kuna vitu anaenda kufuatilia mjini kule.
Ah, kwa hiyo kakwambia nimeenda town eh?
Kasema anaenda mjini alafu pia anaweza akachelewa. Ndio maana kanipa kwanza mimi niwakilishe.
Leo umekuja kipenzi cha moyo wangu, mpaka kieleweke leo. Basi naomba unisaidie kidogo, kuna meza hapa kidogo nataka nisogeze sogeze. Njoo basi na wewe.
Haina shida.
Karibu pita. Sasa shemeji, umeona ile tenga? Henga ile pale ya viatu. Ile nataka ikae kule kwa sababu hiyo meza ya TV inayokuja.
Kwa ile pale itoke pale yamekula.
Kwa hiyo meza itakuja ili ikae pale kwa sababu unajua tena kitanda hiki kinaangalia huku, lakini sisi inabidi TV tuangalie huku.
Kwa sababu ukiwa umelala si vitu vyote vipo huko. Haina shida.
Shiva, leo umenasa kwenye mtego wangu. Yaani humu ndani leo hutoki mpaka unipe kile ninachokuombaga.
Yeah. Hivi mwanamke, wewe upewe nini ili hivi vitu vingine vyote visitokee? Haya ambayo anaongea huyu jamaa hapa, ukijaribu kutulia, katuliza akili, ni kitu kibaya sana unamfanyia mume wako. Ukipita mtaani unapewa heshima kwamba yule ni mama SOTA, mke wa SOTA, wanakuamini kwenye vikoba, wewe ndo unasimama pale mbele. Ila tukirudi kwenye uhalisia, hii ndoa unaichafua. Kipi ambacho kinakusababisha unakwenda kutembea na huyu bwana? Eh? Ananiweza nini mimi huyu? Hebu look at me, afu muangalie huyu. Eh? Hata tuseme twende benki, tunaenda kuomba mikopo, huyu apewi mkopo, napewa mimi. Umekubaliana na mimi toka awali mpaka tunafunga ndoa, ina maana hakuna mwingine zaidi yangu. Unaangalia body structure. Haya, huyu wewe mke wangu mimi, eti unaenda kumtongoza, wewe ndo unaomba mechi. Vitu unafanya vya ajabu. Are you clearing for it? What is this you doing? Uko sawa kwenye kichwa chako kweli? Eti amekuomba yeye mwenyewe mechi kabisa, ameomba mchezo huu.
Ni kweli brother, lakini baada ya hapo hata mimi pia nilivutiwa naye sana. Na maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka. Kikubwa umeshatumia busara kama mtu mzima, umetukutanisha wote, ni jambo ambalo tuna uwezo wa kulisuluhisha. Na kilichofanya yote yatokee ni baada ya yeye kunielezea changamoto ambazo anapitia kwenye ndoa yake. Umeona, mimi kama mtoto wa kiume nikaona nimsaidie, kwa hiyo nilikuwa nafanya kama msaada. Samahani lakini bro.
Wewe kelele. Unapoelekea huko tutakwenda kubalaluana. Aisha, ndivyo unavyonizalilisha hivi. Changamoto gani ambazo tunapitia mimi na wewe mpaka unakwenda kuongea mbele za watu, au mpaka nafikia hatua unakwenda kugawa utamu kwa watu wengine, ikiwa mimi mume wako nipo?
Kwanza niombe radhi mume wangu kwa yote yaliyotokea. Na kila kitu kimeshakuwa wazi. Acha tu na mimi niweke wazi. Kwa sababu hata nikificha haiwezi kusaidia chochote.
Umeweka kikao hiki kwa ajili ya Suluhu. Basi sina budi, acha tu niongee ukweli.
Ndio kusema umenuna sio?
Kwa unachokifanya kile kizuri, si ndio? Hivyo unavyofanya ni sahihi? Kwa nini unakuwa hivyo? Mambo hayo mpaka lini? SOTA, mimi ni mke na haki yangu. Yaani wewe ukishamaliza wewe basi, unategemea mimi nimwambie nani? Eh? Wewe unajiangalia wewe tu, unajijali wewe tu. Kila siku nakwambia hili swala lakini hutaki kunitimizia. Unategemea mimi nifanye nini? Nimwambie nani? Kwa nini unakuwa hivyo mume wangu? Mambo haya mpaka lini?
Biasha, nisikilize kwanza na mimi. Unajua kwenye haya maisha sio kung'ang'ania vitu ambavyo havina msingi wowote. Mimi ni wa kwako na kila siku tupo hapa ndani, hakuna ambacho unakikosa. Kama masuala ya kufika kileleni sijui nini, mimi nikifika, mimi mwenzako kwa sababu mwili mkubwa, maisha magumu. Kwa hiyo nikimaliza nakosa tena hamu ya kuendelea. Mpaka nitulie, baadaye kesho tunaweza tukaendelea. Lakini ukianza kulalamika lalamika, hichi kichwa kimoja kina vitu vingi sana. Jaribu kunielewa na mimi.
Kwako wewe. Kwa mapenzi yanaangalia upande mmoja, si ndio? Kwa hiyo ukiridhika wewe ndo basi kwamba inatosha. Mimi analizisha nani? Eh? Mume wangu, kila kitu kina nafasi yake kwa wakati wake. Kwani mnabebesha vitu vyote kwa wakati mmoja? Nimechoka.
Do. Mwanangu, wewe kama vipi, sikilizia, vumilia tu. Kuna siku nitashinda hapa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mara ngapi tunashinda? Mara ngapi tunashinda? Unafanya nini?
Bwana, mimi acha nikafanya kazi zangu bwana. Kila muda malalamiko tu, malalamiko tu. Tukae kwa raha.
Haya ndo madhara yalotokea. Lakini nilijaribu sana mume wangu. Hukutaka kunielewa. Unaona sasa? Ila naomba msamaha kwa yote. Yote yaliyotokea. Mimi nakuahidi sitorudia tena. Naomba niwe kama wa zamani. Nitakupenda, nitakujali, nitakuheshimu. Na pia kiukweli umenistiri. Ungekuwa na uwezo kunitangazia, ungekuwa na uwezo kushirikisha ndugu zangu, lakini tumeyamaliza sisi kwa sisi. Nashukuru sana mume wangu. Na nitakupenda milele.
Nimekusikiliza kwa makini Bi Aisha. Nimeona kwa upande mmoja au mwingine hata mimi pia nina makosa. Kwa sababu kama ningekusikiliza na nikakuridhisha vizuri, sidhani haya yote kama angetokea. Ndoa nyingi waga zinapagaranyika kwa vitu kama hivi vidogo vidogo. Ndio maana nikasema wewe ukae hapa na huyu akae hapa, tajua chanzo nini. Chanzo wazi kabisa kimeonekana. Myself and I ni waombe, nitatumikia ndoa yangu kama inavyostahili. Nitakujali mke wangu kama unavyohitaji kujaliwa, sababu maandiko yameandika usimnyime mwenza wako pale anapohitaji, iwe mwanamke au mwanaume, kwa wenye ndoa. Sasa inapotokea purukushani kama hizi, leo nimechoka, leo nimefanya nini, yani najutia, mimi ndo najutia. Ila niwaombe, tumelimaliza ili swala hapa, nisitegemee kuona tena mnaendelea na mahusiano. Sitaki kusikia kwa mtu au nakuja kuona tena, utamtoa mtu roho.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Kiukweli sitorudia tena Aisha, mimi sitokusaliti katika maisha yangu. Yaani fanya chochote, ukisikia mimi sio nimekusaliti au nimefanya, kata kichwa changu, kiweke barabarani, kipondo pondo na gari, yaani chochote kifanye unachokiona wewe sahihi mume wangu.
Mimi nakupenda leo, kesho, mpaka milele mume wangu. Nakuahidi hilo.
Brother SOTA, kwanza mimi naomba nikushukuru sana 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 kwa sababu maamuzi ambayo uliyachukua ni ya kiume. Umetumia busara, hekima na kila kitu kama mtu mzima. Mimi nadhani kama angekuwa ni mtu mwingine au ni sehemu nyingine, saizi tushakatana katana mapanga, kama ni visu tushachomana, kama ni ngumi tushapigana sana hapa, tushagaragazana sana.
Ningekuwa nishakupiga. Ningekuwa nishakupiga, yani saizi pua ishavunjika.
Lakini wewe umeutumia ule utu uzima wako kama utu uzima dawa na kufanya jambo liwe baridi na sio vita ambayo ni ya moto. Mimi nashukuru sana brother. Aisha, naomba mamangu, popote utakaponiona nione kama kijinga cha moto, nipitie mbali. Sitaki kabisa ukaribu na wewe, sitaki kabisa, yani kila kitu futa. Fanya kama hujawahi kukutana na mimi katika maisha yangu. Kwa sababu mimi na brother SOTA tumewekeana heshima kwa muda mrefu sana sana, na nisingependa tuje tuivunje heshima hii kwa vitu ambavyo havina maana wala msingi wowote.
Na mimi ukiniona kaa mbali na mimi. Yaani hata kwenye daladala shuka. Ukiniona nimepanda shuka.
Haina shida, hata tukutane kwenye ndege mimi nitaruka.
Hata mkikutana odini na vipindupindu wote, mmoja aondoke au mmoja afe.
Sawa.
Oe, tushaelewana ile swala, tumelifunga chapter hapa. Wewe utakaa mbali na huyu na wewe utakaa mbali na huyu, lakini isiyo kwa ugomvi, yani kusema kwamba mtashindwa hata kusaidiana. Mahusiano yenu yasiwepo tena. Heshima ifate mkondo wake. Huyu ni shemeji yako, wewe huyu ni shemeji yako. Tufanye kama hakijatokea kitu. Kila mtu aishi na maisha yake, mengine yaendelee. Sasa wewe nenda ndani, nataka nizungumze naye kiume. Sasa haya ni ya kiume.
Sawa, lakini
Chakula sisi wenyewe tutajua jinsi gani ya kufanya. Wewe ingia ndani, nizungumze naye bwana. Hebu nenda ndani bwana, usinitibue zivu. Oh. Mbona mtu nipo kwenye hasira na wewe? Nimekusamehe tena bado unisikilizi? Sasa tuzungumze mimi na wewe. Kinachokuponza Shivaloh, njaa. Wewe unapenda sana slope. Kutembea na wake za watu hawa wanakupa vishilingi 200, vishilingi 300, ndo maisha yako yanaenda. Wewe kazi yako gym tu. Zile gym unazipiga kwa sababu ya wake za watu. Mimi leo nimelimaliza hili swala kishikaji, nimelimaliza kifamilia, kindugu. Kuna mwingine atakufanya kitu kibaya na utashindwa kwenda kuhadisia mbele ya washikaji zako. Wewe ni mtu mzima, umenielewa. Umekiona hiki chakula? Chakula hiki kimepikwa na mke wangu. Ana mapishi mazuri sana. Na ndio ambayo wewe yamekuchanganya ukaleta mwiko wako. Kaendelea kusonga. Nisikilize. Naweza nikakuvulagiza ukawa unielewi. Leo takula chakula hiki kama alama ya wewe kutokula tena kwenye nyumba hii. Umenisoma? Chakula hiki utakila wewe kama alama ya kutokula tena chakula kwenye nyumba hii.
Haina shida bro, mimi nimekuelewa sana.
Umenielewa eh? Umenielewa vizuri kabisa. Na maji haya. Acha nikumwagie. Utaki nikumwagie? Weka nikumwagie. Sio maana nimekumwagia, si vizuri tu. Mimi sili chakula hiki. Hiki ni kwa ajili yako.
Mboga, nataka mboga sasa. Sasa mimi bora ufe. Bora wewe ufe nibaki na Shiva. Wewe si mroho wewe. Sawa. Yaani nataka ufilie mbali. Maana unajifanya wewe una kelele sana, unajifanya wewe. Ngoja nikuwahi.
Kama hautonielewa mimi leo nilichokwambia, basi hakuna malaika yoyote ambaye utamuelewa kwenye maisha yako. Kitendo ambacho nimekifanya kwako ni cha kiungwana sana. Mwanaume ambaye amekufumania uko na mkewe, alafu anakukaribisha kwenye mkeka wake, anakupa chakula, unakula, mnapiga stori vizuri. Hivyo vitu ni adimu sana kwenye maisha ya kufumania. Imeandikwa kwenye vitabu vya wahenga, mke wa mtu sumu, kaa naye mbali. Mwingine saizi angekuwa na kuhukumu hapa. Hatuzungumzi kama tunavyozungumza mimi na wewe. Nimekuletea ujamaa, nimekuletea ushikaji kwa sababu mimi na wewe tunajuana muda mrefu. Sawa, mimi ni kaka yako. It is like baba mdogo kama ningekuwa katika ukoo wako. Ndio maana nikakupa fair. Nilikuwa nakutuma kwa kujua wewe ni ndugu yangu, mdogo wangu, nenda nyumbani kwangu nipelekee mzigo huu. Nenda akafanya hivi. Kumbe hizi ni mistake ambazo mimi nazikosea mwenyewe. Mtoto wa kiume atumwi kwa mke wa mtu. Mara nyingi sana huwaga inatokea madhara. Na hiyo ni mbaya. Labda nikuelekeze kitu kimoja. Hichi nilichokifanya leo kwako inakuwa kama kumbukumbu tosha. Usimfanyie tena mtu mwingine. Iwe kama alama. Hata ukikaa na washikaji zako wanapotokea, bwana wewe anatembea na mke wa mtu, anatembea na nani, anatembea na wewe, kwako kuna alama. Kuna blaza mmoja anaitwa Blaza SOTA Isma. Alinielekeza, alinifanyia 1 2 3 4 5. Tunapofumaniana au unapogundua kwamba unatembea na mke wa mtu au unatembea na mwanamke wake fulani, mpenzi fulani, haina haja kugombana. Wanaume mnakaa chini mnaelekezana kwenye mapenzi. Baadaye kuna majuto, mwanamke unamwacha leo, kesho na kesho kutwa unamwona kapendeza, unaumia. Oh, nilimfumania ndio maana kaenda kupata mtu mwingine kule anapendeza, anang'ara. Ndio maana mimi nikalituliza goma langu, mke wangu nampenda. Ndio maana nimekwambia ili sitaki tena wewe uendelee naye. Leo tunaongea haya, lakini siku nyingine tusingeweza kuzungumza vitu kama hivi. Sidhani kama utakuja utarudia, alafu mimi nikakuangalia kwa macho mawili. Uongo. Lazima nitakuletea noma. Na noma nitakuletea ni litakupa historia, hadithi mtaani, watu wote watajua kuna kitu gani kimetokea kwa yule mwamba. Nini?
Sielewi nesi mbona nikata kidogo.
Wewe. Wewe, hebu acha kuniektia mwana. Washife. Kitu gani? Aisha! Aisha! Hebu njoo. Shife.
Kunywa maziwa.
Ninyi maziwa ya nini? Mimi nakuletea huyu bwana huku. Tumbo anasema linamviliga. Shida nini?
Mume wangu.
Chakula nilitia sumu. Kwa mpe maziwa basi.
Kwa hiyo uliniwekea mimi sumu kwenye chakula.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya na sumu kitu cha kukusudia, mtu anakorofuka huyu anataka kukata roho. Sasa huyu hapa apewe maziwa. Kama ulikusudia mimi nife ili huyu abaki, Mungu amechange, amebadilisha, amekula bwana wako huyu hapa. Na
Aisha, mimi najichanganya jamani. Sio hata nipo dunia gani?
hii ndio hukumu yake sasa. Hakuna kupata maziwa. Nenda kafie kwenu. Wewe Shiva amekuwekea sumu huyu hapa mwanamke. Sema nimemwekea sumu.
Nimeweka sumu.
Mla haya, wewe nenda kafie nyumbani kwako.
Nisikize nikwambie dada yangu. Mimi nimekaa hapa nimevumilia wewe, lakini nimeona nimeshindwa kwa kweli. Mimi sio dadake na Shiva kama nilivyokuambia. Mimi ni mpenzi wake na Shiva. Tena hapa ninavyoongea na wewe, naomba uondoke ulipotoka. Alafu naomba usimfuatilie tena mpenzi wangu. Sawa dadangu?
Yaani sahau kuhusu hilo shoga la kuachana na Shiva. Chimba chini. Kitu sichokijua sasa. Mimi na Shiva tumetoka mbali shoga. Mbali ambako hata tujafika bado. Ndo kwanza kama ni safari ndo tunaianza. Sijui unanielewa? Halafu kitu kingine usichokijua. Kumbe wewe ni yule ambaye ulikuwa unajipigishaga simu na kublokiwa. Unajipigisha simu na kufutwa. Kumbe ndo wewe umejitambulisha. Asante kwa kukufahamu. Watu wengine bwana. Ndio maana mnaitwaga ving'ang'a. Kumbe ndo wewe king'ang'a. Ndio leo nashuhudia sura ya king'ang'a shoga yangu live titi for tati.
Kwa hiyo mimi ndo king'ang'a. Yaani umenikuta kwenye mji wangu afu unaniita king'ang'a.
Ni wewe.
Wewe ndo king'ang'a ambao umetoka kwako umeamua kuja kwangu afu unaniita mimi king'ang'a.
Muoneni wewe ana hata haya kwako hapa. Kama kwako mbona mlango umefungwa na uko nje kama mlinzi? Simu moja bibi mimi napiga inapokelewa. Wewe unapiga simu muda wote na umeblokiwa. Uoni aibu?
Yaani naona sasa wote tumekuwa walinzi kwa sababu wote tumekutana hapa na mlango umefungwa. Mbona hujaja naye kama ni mwanaume wako?
Mbona nimepiga simu kanipokelea? Wangu muda wote.
Kupiga simu ndo nini?
Ndo nini? Maningi nini mkitaka nini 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 nini? Kwani mbwai? Unasemaje?
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje?
Ndo unataka kusemaje?
Naona wewe hizi rangi nyeusi unazisahau ni watu wa aina gani.
Ndo na
Ngoja nikukomeshe.
unataka kuniambia wewe utaniambia nini?
Wewe mimi nakukomesha leo.
Subiri, subiri, nitaka.
Hey!
Sala. Shiva. Shiva.
Sijapata kuona mwanamke wa ajabu kama wewe Aisha. Unadiriki kuniwekea sumu kwa ajili ya mwanaume mwingine? Yote ninayofanya katika maisha yako huyaoni? Mwanaume anayejua kula yako, vaa yako, lala yako, unaweza ukamwekea sumu afe? Kulikuwa kuna haja gani ya kupokea kiapo kwamba mimi ni mume wako wa ndoa halali? Leo hii unataka kuniua kwa sababu ya mwanaume mwingine, na ni kijana mshenzi tu. Ila Mungu alivyokuwa mkubwa ameniepusha, msala umerudi kwako. Na tuombe Mungu yule bwana asife. Kama akifa, ina maana wewe unakuja unapigwa na dunia, hautokaa sawa kwenye maisha yako yote. Ina maana unatengeneza alama umeshawahi kuua, na ndio utagundua kwamba roho ya Mungu, damu ya serikali, mwili udongo. Maisha yako yote yatakupa yako jela. Utakuwa unasononeka na Mungu kila siku, lakini mwili pia unakuwa unaliwa, Na funza, siafu, nyoka wakali wanaominginya minginya kwa dhambi ulioifanya duniani. Kuua mtu, lakini pia umeua mtu kwa sababu ya mume wako. Ulitaka kuniua mimi kwa yule mpumbavu.
Kiukweli najuta. Najuta kwa yote niliyofanya. Na kuahidi sitarudia tena mimi. Leo inaniuma. Nafsi inanisuta mume wangu. Naomba nisamehe mimi. Sura yangu utaiweka wapi? Siku moja tu kwangu imekuwa kama mwaka. Kila kitu kinaharibika leo. Nazalilika mimi mume wangu. Mume wangu, naomba nisaidie. Mimi ni mke wako. Najua tumeshayamaliza, lakini naomba nisaidie kwenye hili. Naomba nipe ruksa hata kwa dakika moja tu nikampe maziwa, nitoke kwenye huu msala. Naomba nisaidie mume wangu.
Unataka uende tena ukamuokoe?
Sio kwa nia mbaya mume wangu.
Kwa hiyo kana ningekuwa mimi hapa basi usingeniokoa kwa sababu ulizamiria mimi nife. Ila yule unataka tena uende ukamuokoe.
Mume wangu, ishapita. Naomba nisaidie kwenye hili tu nikampe maziwa nitoke kwenye huu msala. Sura yangu utaiweka wapi mimi?
Serious? Unataka ukamuokoe? Nenda. Nenda.
We Shiva, tuambie basi shida ni nini jamani?
Shiva, ongea basi, tuambie tujue tunafanyaje. Shiva.
Naomba mnisamehe sana kwa sababu nimewachanganya kwa ajili ya tamaa zangu za mwili. Alafu mbaya zaidi, nimeenda kutembea na mke wa SOTA. Mwisho wa siku SOTA katufumania, lakini akaja kunichukua kwa jambo la kutaka kusuluhisha. Tulipofika pale tukawekewa chakula baada ya suluhu vizuri, lakini kumbe kile chakula kilikuwa na sumu. Aisha aliweka kwa ajili ya kusofu ndoa yake.
Ina maana Shivaloh umekula sumu?
Bi Aisha mke wa SOTA ndo amekufanyia hivi? Yaani amekuwekea sumu kwenye chakula? Hapana. Shiva.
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 Aisha.
Shemeji yangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya busara tu. Kwa hayo yote ambayo tumeyazungumza, ni kitendo kibaya sana ambacho kimefanyika. Kama ningesema mimi hapa nifanye maamuzi yangu, basi tusingekuwa tunazungumza hivi. Lakini kwa sababu ya heshima, na nikasema hili jambo ni kubwa, haliwezi kubebeka kwa staili hiyo, lazima nikuite wewe na tuweze kuzungumza, kwa sababu sina mwingine wa kujitetea kwenye hili. Dada yako hawezi kufanya utumbo walionifanyia kama huu. Anataka kuniwekea sumu mimi kwa sababu ya mwanaume mwingine. Mimi nife, ubaki na mwanaume mwingine. Na nimeongea naye sana, Lakini amenidharau. Ameniacha kama mwanaume mmoja mjinga ambaye hawezi kunisikiliza.
Shemeji, mimi nimekusikiza kwa makini sana na nikupe pole kwa hili tatizo ambalo limekukuta. Unajua sisi binadamu tumeumbiwa tamaa. Kweli jambo ni kubwa kwa ile ambalo amelifanya dada yangu kwako. Ila tu nichukue nafasi hii kuomba tuyazungumze kwa uzuri asifike mbali, kwa sababu akifika kwenye familia ile jambo itakuwa ni kubwa mno. Na nichukue nafasi hii kumwombea dada yangu msamaha kwa kitendo ambacho amekifanya, kwa sababu sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima. Hili swala likizagaa hapa mtaani nadhani atakuwa ni mgeni wa nani? Haya, tuseme tu sasa hivi umemwacha kwamba akaishi maisha ambayo yeye ameyachagua. Na hakuna mapenzi ya ukubwani ambayo yanadumu. Au wewe sasa hivi uchukue maamuzi ya kuishi na mwanamke mwingine, huwezi jua na tabia zipi. Lakini kwa sababu sasa hivi mmetokea mbali na mnajuana tabia, ni rahisi kujengana kwa makosa ambayo yanakuwa yanatokea. Wewe ndio kumrekebisha mkeo.
Shiva,
Hebu muache huko. Ni wewe. Ni wewe unajifanya mnafiki, unakuja kufanya nini hapa? Ondoka! Ondoka!
Basi lipokee hili, livae ndo tatizo lako tayari ulisolve. Wewe ndio kumfundisha na kumrekebisha. Achana na hizi tabia za ajabu ajabu. Kwa sababu hata mimi sasa hivi nikitokea nimrekebisha hawezi kunielewa kwa urahisi. Ila wewe ndio kuficha aibu yako kwenye familia. Matatizo ndani kwako wewe ndio kuyamudu. Mimi nadhani usichukue maamuzi yao ya kumwacha mkeo. Huu mgomba ni wako.
Unajua nini? Tamati ya reli ya kati ni Kigoma. Ukifosi sana utajikuta upo Nyarugusu. Let me do something.
Sasa dadangu Aisha anafanya vitu gani hivi? Yaani inaonekana analetea ujinga kabisa. Na hiki ambacho anazungumza sote yuko sahihi. Kiume tu mimi ndo nivae viatu vyake. Hili jambo ni kubwa sana. Si aibu kwenye familia. Hili jambo la kusikitisha sana. Yaani unashindwa hata kutumia akili. Basi fanya mambo yako kiujanja ujanja, hata kwa siri siri mtu asijue. Unaenda kutembea tena na rafiki yake. Ikija kusikika hapa mtaani si ni aibu hii? Yaani Aisha sijui ana akili gani, sijui tamaa za namna gani zinazozifanya. Hata kama ndio miemko sawa, lakini sio ya kihivyo.
Huyu ndo Aisha, ni wewe unahusika kumuua. Wewe ndo msababishaji mpaka amelala hapa. Shiva, ni wewe. Ni wewe.
Kumbe ndo umemuua Shiva. Ni wewe ndo umemuua Shiva, ni wewe ndo umemuua. Umemuua, ni wewe. Ni wewe.
Kaka, kaka, naomba nisaidie kaka, sina mtu mwingine zaidi yako kaka. Nimekwama kaka yangu, amekufa kule kaka. Naomba nisaidie kaka yangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kila kitu kwangu kaka yangu. Naomba nisaidie kwa hili kaka.
Tulete Aisha dadangu. Nimezungumza na mume wako kila kitu, lakini hajataka kunielewa hata kidogo. Ninavyozungumza na wewe hapa, ameshaniachia talaka zako zote tatu. Na hii mizigo unaiona hapa ni ya kwako, inakuhusu. Na mlango wake ameufunga, hataki kusikia habari kuhusu wewe, na amesafiri ameenda mbali. Sasa sijui unataka mimi nikusaidie kitu gani? Kwa sababu umeshafanya upuuzi wa kutosha.
Afande, mtu mwenyewe yule pale.
Dada, uko chini ya ulinzi wa kosa la mauaji.
Kaka nakwisha kaka.
Peleke kituoni.
Kaka, kaka, kaka.